Okay, watu wengi mmekuwa mkitamani kujua mafanikio ya kimungu yakoje. Wengi mmekuwa mkitamani kujua njia za Mungu ambazo anazitumia ama anaweza akazitumia kwa ajili ya kumfanikisha mtu zikoje. Sasa nikusaidie tu hapa, na niko hapa kwa ajili ya kukusaidia ya kwamba Mungu ana njia nyingi. Zipo ambazo tunazifahamu tayari, lakini zipo nyingine ambazo zinabaki kuwa siri kwake, kwa sababu njia zake Biblia inaeleza wazi. Anasema njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu. Manake ni wazi kabisa ya kwamba kuna mambo yataendelea kuyafanya ambayo yataendelea kutushangaza mpaka sisi. Na hiyo ndo moja kati ya sifa ya Mungu. Yaani Mungu anabaki kwenye ile nafasi ambayo anaweza akafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi akafikiri ama hawezi akatenda. Lakini kuna vitu ambavyo tayari ameshavifunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tayari ameshayafunua kwetu. Na kati ya vitu ambavyo watu wengi ama wanadamu wengi mmekuwa mkijiuliza ni kwa habari ya njia za mafanikio, njia mbalimbali ambazo Mungu anaweza akazitumia kwa ajili ya kumfanikisha mtu ama kwa ajili ya kubadilisha historia ya mtu, kwa ajili ya kuachilia baraka kwa mtu. Sasa ni njia zipi? Niko hapa tu kwa ajili ya kukusaidia. Naelewa kabisa tukisema tuanze kuanalyze ama tuanze kuelezea njia zote tunaweza tusimalize kwa sababu ya muda. Muda unaweza ukawa mchache sana kwa sababu njia zipo nyingi, lakini natamani nikuonyeshe tu mojawapo ya njia ambayo wengi na uhakika mlikuwa hamuijui, ama kama unaijua ulikuwa hauna uhakika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa na uhakika nayo bado haukuchukua hatua katika kuizingatia ili ilete matokeo kwenye maisha yako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Uwepo wetu mahali hapa kwa njia ya mtandao, tuko kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu, na unaweza ukaendelea ama ukabaki kuwasiliana na sisi just in case unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, unatamani uzungumze na mtumishi, 0758 708804. Lakini zaidi sana unaweza ukaendelea kufuatilia mafundisho yetu ambayo tunayaachilia kwa njia ya mtandao. Tuko live kila siku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia saa 4 kamili za usiku pamoja na saa 9 kamili za usiku. Si ni sawa? Hakikisha unajiunga nasi ili tuendelee kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Kama nilivyokueleza awali, zipo njia nyingi sana, na kwa dakika hizi chache ambazo nitakuwa nazo hapa, natamani nikuonyeshe tu moja kati ya njia ambayo unatakiwa uizingatie kuanzia leo. Unatakiwa uweke msisitizo kwenye hilo eneo kama unatamani kumuona Mungu akikufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatamani kumuona Mungu akikufanikisha, kwa sababu sio mafanikio yote, hasa hapa nataka kugodipa kidogo, sio mafanikio yote yanapatikana kwa njia ya maombi. Yaani sio mafanikio ama sio baraka zote zinapatikana kwa njia ya maombi. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna maombi yanaweza yakaleta baraka kwenye maisha yako. Jitahidi kunielewa, jitahidi kunielewa. Nahisi kuna watu naweza nikawaacha hapa, lakini jitahidi kunielewa tupande wote. Tupande wote. Kuna maombi ambayo yanaweza yakaleta baraka kwenye maisha yako, lakini si kila maombi yanaweza yakafungua malango ya baraka kwenye maisha yako. Kama Biblia inaeleza wazi ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, mtakula mema ya nchi. Lakini pia anasema wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anaandika anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ukiangalia kwenye hii mistari yote mitatu ipo mingi, lakini kwa sababu ya muda, ukiangalia kwenye hii mistari yote mitatu ambayo nimekuelezea hapa, ukiangalia kitabu cha Daniel kimeeleza Daniel 11, lakini pia hata ukiangalia kitabu cha Ayubu kimejaribu kueleza haya mambo, ukiangalia kitabu cha Samuel kimeeleza haya mambo. Ukiangalia kwa undani hii mistari utagundua ya kwamba kuna kanuni zingine ambazo wala ili uweze kufanikiwa hata hazihitaji ratiba za maombi. Sijasema ya kwamba baraka hazipatikani kwenye maombi, ziko baraka zinazopatikana kwenye maombi, lakini ziko baraka na ziko njia za mafanikio ambazo zinapatikana kwa namna ambavyo Mungu ameelekeza. Sijui unanielewa? Anasema kama mkikubali mtakula mema ya nchi, mkikubali na kutii. Maanake haijazungumziwa swala la maombi hapa, ni swala la kukubali. Unatakiwa ukubali nini? Ni swala la kutii, unatakiwa utii nini ili uweze kula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Manake mema yanakuja pale ambapo amani inapatikana baada ya kumjua Mungu. Unamjuaje Mungu wako? Okay, kwenye Daniel 11 anasema wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Manake kuna vitu unatakiwa vizingatie, na hizi ndo njia ambazo natamani niziachilie kwako, huenda zitakusaidia na mtazamo wako ninatamani ukabadilike. Ndo maana tunaitwa maarifa ya kimungu, kwa sababu kuna maarifa ambayo inabidi uyaelewe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nikusaidie. Labda nikupe tu mifano michache hapa, nikupe mifano michache. Kuna swala zima la kuwaheshimu baba yako na mama yako, kuwaheshimu wazazi. Kuna baraka ambazo zinapatikana kwenye kuwaheshimu wazazi. Twende tu taratibu, tutaelewana. Unaweza ukawa muombaji sana, na hizo baraka ambazo zinapatikana kwa wazazi unaweza ukaziweka kwenye maombi na usizipate. Maombi yanaweza asilete matokeo kwa sababu umeshindwa kuwaheshimu Wazazi, kwa sababu baba ana baraka zake, mama ana baraka zake kwenye maisha yako. Unaposhindwa kuwaheshimu alafu ukategemea baraka zao utazipata kwenye kupiga magoti kumwomba Mungu wakati hauheshimu. Na Mungu hakuwa mjinga. Baraka za wazazi aliziweka kwa wazazi, hakuziweka tu kwenye maombi. Baraka za wazazi hakuziweka kwa watumishi, aliziweka kwa wazazi. Unaweza ukakomaa kwenye ratiba za maombi, unaweza ukakomaa kwenye ratiba za mifungo na usipate msaada wa baraka za wazazi, kwa sababu baraka za wazazi hazijafungiwa huko, zimefungiwa kwa wazazi wenyewe. Huenda na kuchanganya, but you have to understand. Lazima uelewe hivi vitu, vitakusaidia sana. Kama unapata changamoto na labda unahitaji ushauri wa karibu, namba tumekutajia 0758 70 8804. Hii namba inatumika kwa ajili ya maombi na maombezi, lakini pia ni namba ambayo inatumika kwa ajili ya ushauri wa kiroho kama kuna mahali umekwama. 0758 70 8804. Najaribu tu kukuonyesha baadhi ya njia ambazo Mungu anazitumia kumfanikisha mtu, baadhi ya njia ambazo Mungu anazitumia. So acha kuconcentrate na mtazamo wako wa kawaida. Mungu ana njia nyingi. Ndio maana Biblia inasema mjue basi Mungu, kwa sababu utakapomjua Mungu utazijua njia zake, ataachilia maarifa ambayo yatakusaidia kumjua yeye zaidi, na kuanzia hapo utaanza kwenda kwa akili na kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatupa picha gani au inatupa kuelewa kitu gani? Ya kwamba kuna baraka ambazo zimefungwa kwa watu, kuna baraka zako zilizofungwa ndani ya watu. Nimekuonyesha tu mfano kwenye eneo la wazazi, na Roho Mtakatifu akitusaidia nitakuja kuingia ndani zaidi, nitaingia ndani zaidi, nitakufundisha. Wengi mnadharau wazazi wenu, wengi mnawachukulia kawaida wazazi wenu, wengi mnawachukulia poa wazazi wenu. Mnaweza mkawapa maisha watu wengine, lakini wazazi wako wasipate na wasinufaike na maisha yako. Wazazi wako wasinufaike na kile unapata. Unaweza ukawanufaisha wengine, lakini wazazi wako wakawa bado wanaishi maisha ya tabu na maisha magumu. Na ndio maana unajikuta kuna baraka za wazazi hazitakuja kwako. Yako matamko ambayo wazazi wanaweza wakatamka ya baraka na maisha yako yakafunguka. Hilo ni eneo la kwanza. Nitakuja kufafanua zaidi kwenye eneo la wazazi baadaye. Lakini kuna swala la watumishi wa Mungu. Manake kuna baraka ambazo utapambana unavyoweza. Nisikilize nikwambie, utaomba unavyoweza, hazitapatikana kwenye maisha yako utakaposhindwa kujua namna ya kuishi na mtumishi wa Mungu. Nimekuwa nikilisema hili mara kwa mara. Watumishi wa Mungu wamebeba baraka zako. Yuko mtumishi ambaye Mungu amemwassign, amempa assignment ya kuhakikisha matamko atakayoyatamka kwenye maisha yako yatafungua malango na utabarikiwa. Na ndio hicho kitu ambacho tumebebeshwa. Na ndio maana mwisho wa siku watumishi kama watumishi tutakuja kuulizwa kwenye kazi ambayo Mungu ametupa. Manake kama Mungu asingetupa hizi kazi, hakuna haja ya kuja kuulizwa mwisho wa siku. Kusingekuwa na sababu ya kuja kuulizwa. Lakini kwa nini mimi niulizwe kwa habari yako? Kwa nini mimi niulizwe kwa habari ya kundi ambalo nilipewa? Manake kumbe kuna assignment iliwekwa ndani yake, na kama assignment iliwekwa, manake sipaswi kuishi na wewe kawaida kama ni mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Lakini kama unapita it is okay. Lakini kama wewe ni mshirika wa hii madhabahu, sipaswi kuishi na wewe kawaida. Manake yapo matamko ambayo natakiwa niyatamke kwako, ziko baraka natakiwa niziachilie kwako. Manake mwisho wa siku nitakuja kuulizwa kwa habari yako, nitakuja kuulizwa kwa habari yako. Na iko namna ambayo inaweza ikakusaidia wewe ukazipata baraka ambazo zinapatikana kwenye kinywa cha mtumishi, ukazipata baraka ambazo Mungu anaziachilia kwa mtumishi wako. Namna ambavyo unaishi na mtumishi wako. Wewe unaishije na mchungaji? Wewe unaishije na mtumishi ambaye anakulisha neno la Mungu? Unaishije na mtu ambaye anakuombea? Unakaaje na mtu ambaye wakati mwingine halali usiku anaomba kwa ajili ya maisha yako? Unakaaje na mtu ambaye anabeba mizigo yako? Chochote ambacho unapitia, umeota hiki, ndoa ina changamoto, wazazi wamefanya hiki, watoto wamefukuzwa ada, unafukuzwa kodi nyumbani, biashara haiendi. Yani yale makorokoro yako yote, makorokoro yako yote umekuwa ukiyapeleka madhabahuni pa. Unaishije na huyo mtu ambaye anabeba kwa niaba yako? Unaishije na huyo mtu? Unajua wakati mwingine tunashindwa tu kuconcentrate na kuwazingatia hawa watu ambao wanabeba mizigo kwa niaba yetu, wanabeba mizigo kwa ajili yetu. Tunashindwa kujua namna ya kuishi nao. Ndio maana kuna baraka hatutazipata, na ukishindwa kupata hizo baraka, nataka nikwambie uwazi ya kwamba utatembea kwenye laana, utatembea kwenye laana, utatembea kwenye laana. Ziko njia nyingi ambazo Mungu anazitumia kubariki watu wake. Ziko njia nyingi ambazo Mungu anaweza akazitumia kukubariki. Sasa hizi ni chache tu, ni chache tu kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda ni chache tu, nimejaribu kukuonyesha chache, lakini Mungu akusaidie. Nenda kaangalie historia ya Isaka. Wakati anafukua kisima cha kwanza, wale jamaa wakabeba. Anafukua kisima cha pili, wale jamaa wakabeba. Anafukua kisima cha tatu, ikawa hivyo, anafukua. Yani kwa nini walikuwa wanasubiri Isaka afunue vile visima? Kwa nini walikuwa wanasubiri Isaka afanye ile kazi alafu wao wachukue? Manake kuna baraka ambazo zilikuwa zinapatikana kwa Isaka na hazipatikani kwa mtu mwingine yoyote, na hakuna mtu mwingine angeweza kufukua vile visima bila Isaka.
ama pasipo Isaka, na ndio maana walikuwa anachukua kutoka kwake. Sasa sio kitu cha kulalamika sana, ni kujua tu ya kwamba kuna watu wanatakiwa wabarikiwe kupitia mimi, na ninakuombea tu madhabahuni ya kwamba Mungu akukutanishe na watu waliobeba baraka zako. Mungu akukutanishe na mtu ambaye amefungiwa baraka zako ambazo zinatakiwa zikuvushe mahali. Huenda huo umaskini ulionao ni kwa sababu haujakutana na mtu ambaye amebebeshwa baraka zako. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ukatambulike mbele yake, ukatambulike mbele yake. Yuko mtu tu sahihi anazunguka na baraka zako na hata hujui. Yuko mtu sahihi anazunguka na mtaji wako wa biashara na hata haujui. Yuko mtu anazunguka na hela ambazo ulitakiwa kuwalipia watoto wako ada, yeye anazunguka nazo tu, anazunguka nazo, na adui anachokifanya na hakikisha hamkutani, hamkutani. I pray for you. Ziko njia mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia kukufanikisha ama kuachilia baraka kwenye maisha yako. Namba za madhabahuni ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Jua namna ya kuishi na wazazi, jua namna ya kuishi na mtumishi wa Mungu. Yako matokeo ambayo utayapata na hauwezi kuyapata mahali pengine popote. Nitakuja kukufundisha, nitatenganisha hivi vitu na nitakufundisha kimoja baada ya kingine ili uweze kupata msaada zaidi. Tuko hapa kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu, lakini yote hayo pia hayatawezekana kwenye maisha yako kama haujaamua kumpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wako. Kama haujafanya hivyo, ni ngumu sana kuzipata baraka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tengeneza mambo yako na Mungu wako. Tengeneza mambo yako na Mungu wako. Usikose kwenye ratiba ya mafundisho ya neno la Mungu saa 4 kamili za usiku pamoja na maombi saa 9 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Hakikisha una subscribe pia. Si ni sawa? Utunzwe na Bwana Yesu na nikutakie wakati mwema. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye.
Shalom.
Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno.